3 2 1 0, moja kwa moja kutoka Tegeta Wazo, Dar es Salaam. Karibu sana mtazamaji wa NIYAKO TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo, na hapa huwa tunakutana kila siku za juma katika Sport Cheche ya NIYAKO TV kuweza kuzungumza yale mengi zaidi ya kimichezo. And of course leo tupo hapa kwetu studio Tegeta na tupo na moja kati ya mashabiki ambao nasema ni wamepata umaarufu kutokana na aina yake ya majina ambayo amekuwa akijipa mwenyewe. Anajiita ni Kinyago Tabata, lakini pia ni mzee wa ubaya ubwela. Kama unavyoona chombo yake bwana, amesema kwamba hii ni ubaya ubwela. Na amejitambulisha kwamba ni mwana Msimbazi, juu mpaka chini ni full red, mzee wa ubaya ubwela, Kinyago Tabata.
Naam.
Karibu sana bwana.
Asante sana, nashukuru nimefika hapa studio zenu au studio zetu za NIYAKO TV kutoka hapa Tegeta, Tegeta Wazo.
Muda sana tokea kipindi kile tulikutana Tabata,
Ya toka na hapa pia nilishafika, nadhani takriban mwaka sasa unakaribia kuisha, na Tabata pia umetembelea mtaani kwangu, na leo nimefika ofisini kwetu hapa NIYAKO TV Tegeta Wazo.
shakufika. Sawa. Simba Sports Club msimu wa 2024 25, mechi ya mwisho ambayo tuseme iliwakata sana mashabiki ilikuwa ni mechi kati ya watani wa jadi, baada pia ya kusema kwamba oh, amchezi amchezi, mwisho wa siku baadaye mkaja mkacheza, lakini pia mkawekwa. Baada ya pale sasa, matumaini yakoje baada ya usajili ambao Simba Sports Club umeufanya kuelekea msimu ujao, tukianzia katika ligi kuu?
Nashukuru kwa swali zuri. Msimu umeshaisha, msimu jana au unaweza kusema, na sasa tuko msimu mpya. Kwa kweli naweza kusema ili iitwe timu lazima iwe na mafanikio. Mafanikio ni moja kuchukua taji lolote, lakini Simba kwa msimu ulioisha kwa kweli hatujaambulia taji lolote, lakini na pia hayakuwa malengo yetu kufika takriban kucheza fainali ya shirikisho, kwa sababu tulikuwa tuna mipango mikakati kwamba tunatengeneza timu, kwa sababu misimu iliyopita tulifeli sana. Ukiangalia tulikuwa nafasi ya tatu kwenye ligi ya mabingwa. No, kwenye ligi yetu tulikuwa nafasi ya tatu, na maana Yanga alikuwa wa kwanza, Azam wa pili na sisi tulikuwa watatu. Kwa hiyo ndio maana msimu ulioisha tukasema tunatengeneza timu. Kwa hiyo hatukutegemea moja kwa moja kama tungeenda kucheza fainali ya shirikisho. Lakini Mungu sio Asumani, kikosi hicho hicho ambacho tulikuwa tunategemea sisi kukitengeneza, lakini kimetupeleka hadi kucheza fainali ya shirikisho. Kwa hiyo tumekosa kuchukua kombe lolote la CRDB wala hilo la fainali la shirikisho, na pia ndani tumekosa kuchukua kikombe cha ligi kuu. Lakini kikubwa Simba Sports tumetoka kule kwenye nafasi ya tatu tukaja nafasi ya pili ambayo Yanga ndo bingwa yuko nafasi ya kwanza, Simba nafasi ya pili. Msimu huu tumeingia ligi ya mabingwa kwa kishindo kabisa. Kwa hiyo kama shabiki mimi mzee Ubaya Ubwela, na jina langu ni Juma Yusuf Masasi maarufu Kinyago Tabata kutoka Njombe Uhembe, au wengi Njombe wengi wana hadi Dar es Salaam, hatari sana, ila wengi wanazoea kuniita mzee Ubaya Ubwela kwa sababu ya slogan ambayo ipo imewekwa na msemaji wangu ambao tumetoka nayo kuishi nayo msimu ulioisha, na tunataka tuingie nayo kibabe zaidi msimu huu ambao unakuja, mzee Ubaya Ubwela.
Njombe hadi Dar es Salaam.
Kwa hiyo tunaweza kusema Ubaya Ubwela part 2. Kwa hiyo nadhani part 2 itakuwa hatari zaidi kuliko ile ya kwanza. Kama ile ya kwanza tukutegemea, tulikuwa tunajenga timu, lakini tumeenda kucheza finali ya shirikisho.
Hapo hapo. Kwa sasa hivi msimu huu tayari timu imeshaijenga sasa.
Bila shaka kabisa tumeshajenga timu. Kwanza niwapongeze viongozi wangu wa Simba Sports, kwa sababu Simba ina viongozi weledi ambao wametulia, wamenyooka. Kwa kweli hapa katikati mashabiki wametia maneno sana kwa uongozi, lakini viongozi nao ni binadamu, japo hawezi kutoka public na kuzungumza chochote, lakini kwenye hayo mengi ambayo yanaongelewa na mashabiki, yapo ambao wanaachana nayo hayana maana, na pia yapo ambao wanayachukua ambao wanaishi nayo. Kwa hiyo hawezi wakamwambia kila mtu bwana, tumesikia jambo lako, tutalichukua tutalifanyia kazi. Hapana, wao wanatulia, la kuchukua wanachukua, la kuachana nao wanaachana nao. Kikubwa mashabiki ambacho kimewatesa zaidi kufungwa na Yanga mara 5 mfululizo. Lakini pia mimi kama shabiki wa mpira niliangalia timu yangu toka tulipotoka hadi tulipofika pale. Kufungwa na Yanga kwa ile mechi ya tarehe 25 toka imeanza kupeperuka tarehe 8 mpaka tarehe 25, mimi sikuumia sana, kwa sababu nikiangalia mchezo wa mwisho ambao tulitoka kucheza na pale Kagera Sugar, tulicheza naye pale kwenye kiwanja chetu cha nyumbani ambapo hapo ni KMC Mwenge. Performance ya kikosi changu kweli haikuniridhisha. Tulikuwa tunaomba mechi iishe. Kwa hiyo kama tuliomba mechi iishe kwa mechi ile, unakuja kufungwa na mtani wako tena sio goli moja, goli mbili, unaanza kuumia. Hapana, mimi binafsi Kweli nilisikia vibaya kwa kufungwa, lakini pia sikuumia sana kama baadhi ya watu ambao walikuwa wamefika hatua hadi kutoka kuanza kuongea maneno ambayo hayana maana kwenye mpira na hayana maana kwa viongozi. Kiongozi ni binadamu. Unachomwambia inatakiwa uangalie unamwambia kitu gani kama binadamu. Naye ana familia zake, inatakiwa umheshimu, umwambie maneno ambayo hawezi kumuumiza familia yake au watoto wake. Kwa hiyo kuna baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanatumia maneno ambayo sio mazuri kwenye mpira. Kwa hiyo kama Kinyago Tabata, mtu wa mpira, nimeiona Simba yangu ya msimu ulioisha na Simba yangu mpya zaidi ya msimu huu ambayo hatujachukua wachezaji wengi sana au hatujabomoa sana kikosi, watu wapo wachache ambao wameondoka kwa maslahi mapana ya kwao na sisi Simba, na pia tumesajili wachezaji kweli. Kuna msemaji wangu wa CAF alisema tarehe Simba Day tutegemea utakuwa una surprise, ambao mimi Kinyago Tabata bila shaka nitegemea Feitoto atakuwa surprise, lakini nilikuja kusikia Azam wameamua kusimika misuli yao kubakisha, basi nikajua tayari kumbe hiyo surprise mambo sio kwa magumu kwa Faisal.
Mambo yashakuwa magumu sasa.
Na maana kama surprise sio hiyo tena, kuna surprise nyingine. Kwa hiyo sisi Simba hatunaga majambo madogo. Kwanza niwapongeze viongozi wangu wa Simba kwa utulivu mkubwa, japo kulikuwa kuna kelele hapa na pale za mashabiki, lakini wametulia, wameangalia wanachokifanya, wamesajili wachezaji wazuri bila shaka kabisa. Mimi Kinyago Tabata, tutulie, tuangalie viongozi wetu wanatuletea wachezaji gani. Hadi sasa hizi wachezaji wako Misri, wako huko kwenye wanafanya kambi ambao sisi pre-season ambayo ni ya moto kabisa, tunafuatilia.
Pre-season.
Bila shaka niwaambie wana Simba wapunguze pressure, kila mtu saizi atumie muda huu kwa kuanza kujiandaa. Unajiandaaje kuisupport timu yako? Unajiandaaje kununua jezi? Kwa sababu kuna mtu nilikuwa Lupembe Njombe kijijini kwetu, nimekutana na watu wanalalamika sana, bwana mimi sielewi bwana, uongozi wa Simba sio mzuri. Hiyo nikamwambia sawa ndugu yangu, mchango wako upi kwenye klabu? Unaipenda Simba? Naipenda sana. Haya, nimekutana na mashabiki wa Yanga, wa Simba, nikajaribu kukaa nao, kuzungumza nao mawili matatu, kwa sababu wananifahamu pia wananifuatilia kwenye mitandao Niyako TV, watu wananijua kupitia Niyako TV. Bila shaka nikawauliza, wewe mwenzangu, nikawa na wa Simba na wa Yanga, wewe shabiki wa Simba, unaipenda klabu yako? Naipenda sana. Kipi gani, kitu gani ambacho unachangia kwenye klabu? Wakanambia bwana, mimi sina cha kuchangia. Una jezi, ushainunua jezi wala hata misimu mitano iliyopita? Akasema mimi sijanunua jezi. Sasa wewe una kadi labda ya mashabiki au wanachama? Hapana, mimi sina. Sasa wewe unapiga kelele za nini bwana? Wewe hujawahi hata kwenda timu ilipo kutoka Lupembe mpaka Dar es Salaam au mikoa mbalimbali ambapo Simba inafika, mtu hajaifika, lakini huyu ndo anapiga kelele, utadhani yeye ndo anachangia kikubwa sana. Kwa hiyo niwaambie wana Simba wapunguze hizo jaziba. Kikubwa viongozi wetu ambacho wanapambana hadi hivi sasa, kweli kuna jambo la usajili wa wanachama. Hiyo ndio ilikuwa tatizo kubwa ambao hata mimi Kinyago Tabata kila siku naombea dua usiku na mchana viongozi wangu, hiyo mipango mikakati ambayo wanaifanya kwa sababu ya kufanya usajili kwa mashabiki, naamini kabisa wanalisikiliza na wanaendelea kulifanyia kazi kupitia hii Niyako TV. Ujumbe utafika, viongozi wa Simba watafanya huo mchakato mapema haraka iwezekanavyo. Watu wanahitaji kadi za mashabiki au kadi za wanachama. Watu mikoa mbalimbali nimezunguka kwa hivi katikati, nimeona mashabiki wanahitaji kadi za wanachama. Nadhani hicho kiongozi wangu Mangungu na kabineti yake wataifanyia kazi. Kadi za wanachama watu watazipata. Ndio kilio kikubwa cha mashabiki wa Simba, sio kilio kikubwa cha kufungwa na Yanga, hapana. Kwa hiyo Simba Sports, mipango na mikakati. Unajua ligi kuu huwezi kwenda kucheza shirikisho au ligi ya mabingwa pasipo kupitia kwenye ligi kuu. Ligi kuu ndio daraja. Kwa hiyo wana Simba wenzangu, ligi kuu sisi ni daraja. Tunafanya vizuri kwenye ligi kuu, tumeshika nafasi ya kwanza ile ya pili. Kikubwa zaidi mipango mikakati ya Simba Sports ni kucheza ligi ya mabingwa. Kwa hiyo msimu jana tumecheza shirikisho, kwa bahati mbaya tulivyokuwa nafasi ya tatu, lakini niwaambie kwa usajili huu ambao umefanyika hivi sasa, Simba inaenda kufanya vizuri kimataifa. Kufanya vizuri sio kwamba eti kuishia labda robo kama vile tulivyofikia takriban mara 4 mara 5 ligi ya mabingwa, lakini sisi Simba, maono yangu mimi siwezi kumlazimisha mtu yoyote anifate.
Kwako wewe unavyoona wewe.
Mimi naona mimi Kinyago Tabata, mzee ubaya ubwela, Simba inaenda kucheza fainali ya ligi ya mabingwa.
Sawa.
Tumekosa sana nusu fainali ya mabingwa tunaenda kucheza.